Hii Januari sitaki aise before Mama Malindi akufe. Kati yao watatu, Kinyambizi, Amos ama Mama Malindi. Sasa mukaje watu wangu, mko salama? Sijui siku gani nitameet kila mtu, ni wa meet tu mahali ingine, yani tupige tu story, tukitoka hapo tuende kwa Hilton Hotel pale kwa ile ya Ruto. Kila mtu akule 10 10K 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 10K, kila mtu akule. Yani sijui tukutane wapi siku moja. But Mungu atapanga tu siku moja. I only met one of my fan when I was in Malindi. Na sikujua tutapatana. Okay. Now hii story inakuwa dangerous. Na kitu ambayo naweza sema hapa ni mambo ya Baba Kafue. Hii story yake ni kitu ambayo mimi naona ni dawa. Mimi naona ni dawa. Sikudanganyi. Unajua sisi tu alitufanyia vibaya, lakini watu alitufanyia vibaya. Kila mtu ametukosea. Kila mtu hata sasa hata huyu Fred sasa yako nzuri anasaidia, hata yeye alitukosea. Ndolo huyu Ndolo unaona sasa ni mzuri, hata yeye alitukosea. Hata Senior Dave huyu mnamuona huyu, hata yeye alitukosea. Hata mimi niko hapa, hata mimi nilikukosea nyinyi. Kila mtu wanga anakosa. Lakini kuna hata Yesu alisamehe, hata Mungu mwenyewe alituma Yesu kwa sababu ya dhambi yetu. Mungu alituma Yesu akuja kufia dhambi yetu na alitusamehe. Sasa mimi Baba Kafue alifanya makosa ndiyo, lakini saa hii moto ikiwaka huwezi zima na moto. Makosa ya Baba Kafue, shida yake ni jeuri yake, ni mjeuri. Na hii shida zote hadi Dave akiwa kidnapped, yeye ndiye amesababisha. Kusema kweli yeye ndiye amesababisha, lakini hatuwezi sema yeye alikuwa part of Dave kukidnapiwa, alikuwa yuko hapo. Makosa tena amefanya kubwa, hataki kuregesha Senior Dave pesa yake. Hiyo ni another makosa. Lakini kusema kweli, Baba Kafue amekorogwa na dawa. Wacha nikuelezee ukweli ya mambo hapa, venye naona hii maneno. Baba Kafue, wacha nikwambie, wale walitangulia matako, wale walifuata matako, walisaa kufa. Mimi ndio nimebaki na Senior Dave, sisi ndio tumebaki. Sisi ndio tumebaki. Waliofuata matako walikufa kitambo. Mimi ndio nimebaki. Sasa wacha nikwambie Baba Kafue, mimi najua ulisign document. I know. Manake ile document, ile title deed yako ya kwanza na hii ilikuwa inafanya transfer, signature lazima zifanane ndio ikuwe processing. Sasa huwezi sema au kusign. Mimi mambo ya shamba I know from the beginning up to the last. Mwanzo hadi mwisho nimejua mambo ya title. Wewe ulisign documents. Ukweli semwe. Ulisign bila kujua. Na wacha nikwambie ba, hii mambo yako, hii mambo nataka kuongea ukweli hapa. Tukue tunapewa Baba Kafue nini mambo ya kukufa tena aenda kufe. Hatuwezi mwambia mtu hivyo. But kama anaweza kama anakufa pia ni sawa. So long as akufe na hiyo asiache bolingo yake, bolingo yake ambayo inamsumbua na hiyo kende yake asiache, akufe nayo ni vizuri. So long as asiache, aende naye akufe nayo. Lakini sasa let's find solution. Mimi nilifundishwa na wazazi wangu. Shida ikitokea imeshafanyika, yes, what the way forward? Tunazidi kuchimba ama tuna solve to solve. Kwanza before to solve lazima tuangalie hii shida ilitoka na wapi. Sasa wacha nikwambie, Baba Kafue, Margaret knows everything. Unajua mama bibi yako mdogo amejua kila kitu, kwa sababu mama Kafue to be kidnapped, alikidnapiwa ili atoke kwa hiyo nyumba, akuje watafute documents, watoke, atoke afichwe, kwa sababu alijua huyu ndio mtego hapo, huyu ndio kila kitu hapo, yeye anaweza jua kitu ambayo inaendelea. Sasa alitolewa ndio njia itoke rahisi ya kufanya processing kuuza hiyo shamba yako, nyumba yako. Sasa wakati Dave alikuwa anafanya sanitization, hizo messages zilipatwa kwa simu ya nani? Hiyo mambo ya title ilipatwa kwa si Grace, si Margaret. Na sasa sio Margaret, ilikuwa Liz ama Lois. I think ilikuwa Lois, I don't know. Someone like Lois ama Margaret, I don't know. Utaniambia. Sasa huyu baba Kafue message ilisomwa vizuri, lakini ile dawa aliwekewa hiyo kitu, akisachukua hiyo kitu akaweka ndani, imetulia huko ndani. My friend, unaletea ile document sasa, wewe unafanya vina mdomo kama mdomo ya kunguru, unasai, unasikia utamu, umesaini ukiwa juu kama umepanuliwa. Msichana anaweza kufanyia lolote ile achuke tu mali yake. Anajua tu hiyo kitu hata akikupanulia utaenda nayo, bado atabaki nayo, hata bado ataenda kaoshe ape mtu mwingine. Yaani anakupanulia, unaweza fanya kila kitu, unaweza uza hata nyumba yako, hata wewe mwenyewe unaweza jiuza na hujui umejiuza. Unagundua tu kesho kumbe uko mahali ingine, umeuzwa. Unajua Liz, Grace, Lois, these people wako kwa deal moja. Tukitoa Lois, tukitoa inaitwa Liz, tukitoa Liz hapo. Lois, Grace, Margaret wako kimoja. Hawa ndio wamefanya mpango yote, shamba yako ikauzwa, nyumba yako ikauzwa, plot zako ikauzwa. Wewe hata ujiulize, wewe dawa ndio umewekewa. Umewekewa dawa my friend, Kamote, dawa, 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 dawa. Umewekewa dawa. Because wewe ni mtu ambaye kuna akili timamu. Umefanya kwa government, you are a DCI. You are a ex DCI. And then uko na bunduki. Si wewe uniambie, mtu ambaye kuna akili timamu unaweza fukuzwa aje kwa nyumba yako? Na mwenye alikuwa ananunua hii shamba, mwenye alikuwa ananunua hii nyumba yako, amejua kila kitu. He grabbed it. They grabbed it. Manake kama angekuwa ajui kila kitu, mbona bwagi yako imetupwa nje na mzee huyu mzee kama wewe anakuangalia tu hiyo, ajiulize kwani mbona what is happening here? Huyu mzee ni huyu mzee amemjua, amekujua na was and he has a grudge with you. Sasa unaona huyu mama huyu, huyu bibi yako mdogo huyu amejua chochote ambacho kinaendelea hapa. Mahali tunafaa tuanze nayo, leta bibi yako, na kama imepatikana ulisign, hiyo mali imeenda. Ujue hivyo, hiyo mali imeenda. Hiyo party mali umefanya kwa serikali muda mrefu, imekuchukua time kutengeneza, imeenda hivyo. Manake pale mimi nimejua mambo ya shamba my friend, mambo ya transfer nimezijua. I'm an agent. I know this process. I work with so many people who are working in land. Wacha nikwambie, saini yako iko pale kwa ile title yako ya kwanza, main title, lazima ikuwe kamili, na hii inafanywa na transfer. Document ziko mingi hapo ya kusign. Sasa wewe ulisign na ulisign ukiwa juu kama unamwaga, ndio ulisign. Umepewa kalamu pale ukasign.
Sasa wacha nikwambie wewe baba Kafue, mimi nataka niongee nijifanye nimesahau yale yote umefanyia mama Kafue. But mama Kafue kutolewa nyumbani alitolewa kwa sababu mali zako zichukuliwe. Kwa sababu tukisema sasa hivi unataka kuenda kuisema mama Kafue mali yako, akili yako iko sawa? Wewe sasa hivi umezeeka. Hakuna kitu unaweza fanya ujenge mali kama ukuwe na mali kama hiyo ulikuwa nayo. Mambo ni mawili. Is either you hand this case to police officer not seen a Dave, ama ukufe. Na ukikufa hakikisha umekufa na makende yako kabisa. Mkufu muende kabisa na yeye hiyo makende. Usiache yenye, maana hiyo makende iko na kisirani. Hiyo makende yako na kisirani. Imesababisha mambo mengi. Wewe ni mzee gani? Ati unadanganywa. Nyumba imekuja kutengenezwa kwa sababu ya harusi. Ile Lois anakudanganya hivyo. Kumbe amekuletea wale gaidi wanataka kugrab mali yako. Monkey alitaka mkia refu alipewa. Monkey alililia mkia, alikuwa anataka mkia refu. Mungu alimpea. Sasa wewe rika yako unataka kufanya harusi nyanya yako. Wewe mzee mkongwe, harusi tena. Instead tulie na mama Kafue kule mali yenu polepole. Wewe umerogwa, umechafuliwa. Mimi hata sijui, mimi sijui. Mimi sijui. Mabibi wa pili hawa. Au mabibi wa pili ni watu unakesirani kabisa. Beto kuna bibi moja. Ukae ukijua the moment umeoa bibi wa pili uko na setani wawili. Beto utilii na huyo moja. Unaweza pata hata hii moja ni kisirani. Tena unaongeza kisirani juu ya kisirani. Sasa wewe kazi yako kuongeza kisirani na uko nayo kama tano. Surely mimi I can advise those who are doing, those who are marrying good many women. I can't agree with that. Those wako na shida. Wako na shida. Why marrying two women, ama three, ama four? Why? Huyu inaruhusiwa. Kama huyu mwingine maybe azai, maybe kuna, yeah, maybe kama azai tu. Lakini kama mtu anazaa na kufanyia kila kitu, anakupea vizuri, anakupikia vizuri, anakuoshea nguo, why adding another one? To make it worse, you are an officer. You are an ex-officer. Tupige mtu risasi. Unatafuta nini? Hata meno hauna. Alafu wewe ni mjeuri. Mimi nimeongea, nimesema sitaki kuongelelea hizo zimepita. Mimi nataka futa hapa tutafute solution. Nimesikia unataka kutaki solution. Mambo ni mawili. Hand this case to police officer tukusaidia au akusaidie, but not seen a day. Or ukufe, na kuhakikisha ukikufa, kufa na bolingo yako uende nayo. Usiache, itakusumbua, itatusumbua hapa nini. Kwa nini ulitoka OC ukaacha bibi yako? Shetani ndiye alikutoa, na I know. Na yule Alice, ile Lois wamepiga deal pamoja na Grace na Margaret.